Madawa kama kawa, naitwa Sheby Fakki hapa. Naomba kushare na nyinyi kitu kizuri kama opportunity ambayo unaweza ukaja South Africa na ukajiajiri mwenyewe na ukaendelea kupiga hela kama kawaida. Umeziona pikipiki hizo kama unavyoziona. Yeah. Cha muhimu, fungua akaunti ya Uber Eats hapo Tanzania. Ukishafungua akaunti ya Uber Eats hapo Tanzania, yeah, utakuja huku ukiwa na akaunti ya Uber Eats na begi pia. Unakuja South Africa, unaweza ukajinunulia pikipiki au ukakodisha pikipiki. Kwa wiki unakodisha kwa randi 600, utaangalia kama shilingi 80,000. Alafu kwa unaweza pia ukaja kununua pikipiki ni second hand ambayo imetumika kwa milioni 1.5 hadi milioni 2. Kwa mpya inaweza kaa kwenye milioni 4 pikipiki mpya hapa South Africa. Cha kufanya sasa, ukiwa na akaunti yako ya Uber, ukifika huku na una begi lako la kudelivia chakula ile, unakodisha pikipiki au unanunua second hand au unaenda kununua mpya. Unakuja kuanza kazi moja kwa moja. Yaani unaingia kazi moja kwa moja na kila delivery wanalipa randi 35 Uber. Alafu unaenda ni local, una deliver hapa hapa local. Unakuja kujikuta kila mwezi unatengeneza hela zako za maana. Tunajua bwana. Kwa hiyo umekuja kutoka Tanzania na umejiajiri mwenyewe na unapiga kazi kama kawaida. Vitu vingine vinawezekana, tunajua bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, na shauri ndugu zangu wa Tanzania, kama unaweza ukaja hapa kwa jiajiri mwenyewe kwa njia ya kupitia Uber. Ila fungulia ukiwa nyumbani. Unafungua akaunti ya Uber ukiwa nyumbani, una begi lako, ukija South Africa unakodisha pikipiki au unanunua pikipiki mpya au second hand, unaanza kupiga kazi. Unajua bwana, hiyo ndio kazi moja hapo ya kujiajiri mwenyewe. Ya, Sheby Fakki hapa kwenye kazi, unaambiwa kwenye kazi kama kawa kama dawa. Tuko tayari kupeana fursa. Unajua bwana, hiyo ni fursa kwa Tanzania ya haraka haraka ukija South Africa. Ni hayo tu ndugu zangu.